Umetisha sana mzee wangu Sekeli Junior JRTZ. Nakubali.
Hapa nilipo ni katika uwanja wa ndege wa Kigoma, na leo hapa nimeweza kukutana na shabiki mmoja wa timu ya wananchi Da Young Africans. Leo ataenda kueleza hisia yake kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mambo vipi brother?
Kwanza naomba nivue kinyago kwanza.
Ana kinyago, huyu shabiki wa Yanga ana kinyago. Kwa vibe lake anahitaji kuonyesha yeye ni nani na watu wanatamani kumjua watazamaji. Yeye ni nani, na kama tunavyoona anavua kinyago. Wow.
Bwana, koja kwanza. Mimi kwa majina naitwa Makambo JR. Ni pesa kutoka makao makuu Jangwani, Dar es Salaam, klabu ya Yanga. Ni mshawishi kama unavyoona hapa tunapiga PA sasa hivi tumekuja huku Kigoma na sasa hivi tuna kama wiki hivi. Yaani unajua nini? Hawa mashujaa unajua si wametuuzi sana. Walivyowatoa wale mai wetu. Sisi tumesikitika sana, ndio maana tumekuja tangu wiki nzima hii hapa tumekuja kwa ajili ya wao tu.
Okay, sasa Mashujaa ni wazee wa mapigo na mwendo. Umeona eh? Na hivi karibuni performance yao wanaonekana kwamba wako level ya juu, na Yanga sasa hivi iko level ya juu. Zinakutana timu ambazo sio tu kwenye kiulinzi na kiushambuliaji zinaenda kukutana. Wewe unauonaje mechi hii katika uwanja wa Lake Tanganyika, inaweza katokea nini? Kwamba Mashujaa sio timu bora ya kuibeza, hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri. Wewe unaipa nafasi gani?
Labda nikwambie mechi ya Mashujaa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans itakuwa ni mechi nzuri kabisa, kwa sababu itakuwa ni mechi ambayo itachukua pande zote mbili, upande wa Yanga na upande wa Mashujaa, kwa sababu ukiangalia watu sasa hivi wana confidence ya kutosha, kwa sababu wametoka kumfunga mtani kwenye FA. Kwa hiyo sasa hivi wamejitengenezea kujiamini, na sisi tunawaambia hivi, timu yetu ni nzuri, lakini kutokana na uzuri wetu hawa Mashujaa bado ni watoto. Kuna mtu ambaye ni mkubwa kwenye nchi hii hapa kafa goli 7. Au ulijui hilo?
Namjua ni mnyama. Inajulikana.
Mnyama nani? Kolo. Kafa goli 7. Sasa hao Mashujaa nani asife? Sisi dozi tuliomwandalia ni goli 5. Wanataka ndo hivyo, wasitake ndo hivyo. Labda tu tuwaambie tu uwe ukweli yani. Sisi hapa Yanga tumetumia gharama nyingi sana kutoka Dar es Salaam. Wewe mwenyewe unajua nadhani nauli kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni hela nyingi sana. Lakini tumekuja huku kwa ajili ya jambo moja tu, kuja kuhakikisha tunakusanya pointi za ubingwa. Hilo ndio kitu ambacho kiko vichwani kwetu sisi mashabiki na vichwani vya wachezaji mpaka viongozi. Na vile vile tu niwaambie wana Kigoma, wanatusamee, wametupokea vizuri, tumeenjoy kusema kweli, lakini kwa hiki ambacho tutawafanyia kesho, basi sisi tunaomba tu watusamee, kama walivyotupokea vizuri basi watuage vizuri. Tusije tukaleteana kiziani kihivyo. Mimi yangu ni hayo.
Ya, sasa wewe brother, wewe ni shabiki wa Yanga. Na wewe ni mtu wa Kigoma. Leo unaikana Mashujaa wakati huko katika mji wa Kigoma. Unaingizia masuala ya kishabiki kutokana na mapenzi ya timu yako.
Labda nikuelekeze tu.
Yes.
Labda wewe ndio kwanza unaniona leo, lakini mimi ni Yanga muda mrefu. Hata ukiingia YouTube ukiandika Makambo JR utaona video zangu nyingi nikiwa niko Chamazi, niko Taifa, niko yani Tanzania nzima hii mimi nazunguka. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni mkazi wa Kigoma au kwamba mimi ni mtu wa Kigoma kwamba nashabikia Yanga nikane timu yangu, hapana. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans na nina kadi sema iko kwenye gari pale. Kesho nitafute hizi. Tukishinda chini ya goli 5.
5.
Tukishinda chini ya goli 5 na milioni 1 yako.
Bwana Mapigo na Mwendo anakwambia wamekoswa koswa ni goli 5. Yes. Mimi nikushukuru sana.
Na nimekuahidi mbona hujaisema? Kama tukishinda chini ya goli 5 na milioni 1 yako nitafute.
Bwana mshabiki huyu wa Yanga anakwambia kama leo kesho katika mechi ya kesho ikishindikana kupata goli 5 timu ya Yanga anatoa milioni 1 na kaahidi mbele yenu katika media hii ya Kikola. Mimi sina la ziada, labda tu nikushukuru mshabiki wa Young Africans.
Asante sana, thank you very much.
Asante.
Thank you.
Bwana, leo nimekutana na mashabiki kindakindaki wa Young Africans. Leo watakwenda kueleza hisia zao kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Mashujaa, wana mapigo na mwendo. Bwana Anuari.
Nimefurahi sana kukutana nawe. Mambo vipi? Mambo vipi?
Hello. Hello. Yes, tuko hapa Kigoma Airport. Tupo tunaisubiri timu yetu ya Young Africans. Mr.
Ali Yanga mtumbadi mwamba kachili nzisiwani. Nakwambiaje, tumefuata pointi tatu za muhimu.
Yes.
Hatuna maneno mengi, hatuna mambo mengi.
Tunarudi.
Kama kuna timu ambayo inahusika kujiita mnyama, tumeona hawa ndugu zetu Mashujaa, kuna soko amekaa pale. Kama ni mnyama basi tunacheza na mnyama, tunampiga zile zile kono la
Lakini mwenzako mtani aliondoka kichwa chini.
Huyo mtani unamzungumzia, mimi nimemfunga goli ngapi?
7.
Yaani kwenye uso wa mpira sasa hivi usitufananishe na huyo Sokwe.
Yule kapigwa goli 7, 7 walk.
Tumempasua goli 5, tumempiga nje 5 7 2, post tusifananishe naye sisi.
Kwa hiyo unajivunia kwa Mashujaa kwa kumpiga mtani goli 7.
Kwanza ninajivunia mimi kwamba nina kikosi bora. Cha kwanza, nina kikosi bora Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mimi nina kikosi bora. Kwa hiyo mimi sasa hivi kufunga kolo kwangu sio story.
Yes.
Shelewa, mimi story yangu sasa hivi kufanya vizuri mashindano ya kimataifa, kwenda mbele duniani. Kuchukua klabu bingwa ligi kuu sijui kwangu sio story. Mimi ndio timu ambayo nimechukua makombe mengi Tanzania hii. Kwa hiyo hivyo vingine sio story. Tupo tunafanya homework. Yaani kesho sisi tunafanya homework na Mashujaa.
Uoni kwamba ikajenga hali fulani ya Mashujaa kuingia kwenye mchezo wa kesho kwa kujiamini zaidi na kuweza kukufanya wewe ukakosa matokeo?
Hawatajiamini kwa sababu wao si timu, walishajiamini kumtoa Dunduka, kumtoa Kolo, hasa wanajiamini mbele ya Yanga. Yanga ambayo imemtoa ulimi huu kama socks ya refa wale Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Hapo kweli tena Mashujaa tusumbue sisi. Sisi tushatoka huko tunapiga
Lakini hao wanajiita wana mapigo na mwendo, na hapa huko katika utaingia katika ardhi yao, kumbuka.
make kwanza ncheke.
Cheka baba, utacheka baadaye.
Walete! Hawa wameakanyaga. Wameakanyaga na wameyatimba. Sisi ndo mabingwa. Kombe tushalifumbata tayari, bado kutangazwa tu.
Iko hivi.
Yaani sisi tayari mabingwa, bado kutangazwa tu. Hatuna mambo mengi.
Yaani kwa ufupi,
Sisi sasa hivi tuna focus na michuano mingine inayojulikana duniani huko.
yes.
Mashujaa hana uwezo wa kuisumbua Yanga. Yaani kesho matokeo yako mawili. Yanga mfunge Mashujaa au Mashujaa afungwe na Yanga. Ndio matokeo yaliokuwepo kesho.
Basi imeisha hiyo.
Mpira unadunda sio kwenye matope. Ushaelewa? Yaani kesho Yanga amfunge Mashujaa au Mashujaa afungwe na Yanga. Yaani ndio matokeo yaliokuwepo kesho. Mambo ya matokeo matatu sijui nini sisi hatuyajui. Yaani kesho ni Mashujaa kufungwa na Yanga au Yanga kumfunga Mashujaa kushinei.
Sasa mbona Mashujaa wamesema kwamba wataingia katika mchezo kwa kujiamini na hawatoiogopa Yanga.
Wao wamesema.
Yaani labda mimi nikuambie kitu kimoja
Nyinyi hii mnaizungumziaje?
Mwambie.
hapo jeshi. Hii iko hivi. Mashujaa asitumie kivuli cha kutoa na jasho na mnyama mwenzake. Maana Mashujaa anajiita nani? Sokwe.
Sokwe. Sokwe mtu.
Sokwe mtu.
Anajiita sokwe.
Haya, na yule mwingine naye yule jirani yetu naye nani? Simbwa.
Lakini mkia sasa hana.
Wamemng'oa meno.
Wamemng'oa meno.
Sasa wanakuja kusahau kwamba wao ni wanyama, sisi ni viumbe ambavyo vinatizamiwa katika mahitaji ya hii dunia. Yanga Afrika ndo mzazi wa vilabu vyote hapa Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunagawa dozi kulingana na wao unapokuja. Wote hao kuongea ongea hivi, kuna mtu kuzungumza.
Ndio kazi yao kutapatapa. Kwa sababu gani? Mimi nataka nikutolee mfano mdogo.
Alizungumza coach nani yule msemaji wa KMC sijui akala chuma ngapi?
5. Kwa kuja hapo hapo.
Akaja akazungumza msemaji wa JKT akala ngapi?
KMC. Kamsa.
Akaja msemaji wa Kolo.
Kabla kuja kusemaji wa Kolo alisemaje?
Tunaamini.
Kwamba hawa waliowafunga wote wabovu, waliowafunga sijui hawana uzoefu wa ligi, wengine si ndio kwanza wamepanda ligi walikuwa wanataka kushuka.
Akaja na yeye akala ngapi?
Sisi kama Makolo hatuwezi kufungwa goli 5. Unajua, msifie golikipa wako mzuri kabla hajakutana na Aziz Ki. Yaani hao magolikipa zenu wasifie wazuri, ila akishakutana na Aziz Ki, kama hajapiga ile pelesu pelesu, kwa sababu wale wana magolikipa 300 lakini wote
Na kuna mchezaji wa Mashujaa bwana anaitwa Adamu Adamu.
Adamu kitu gani bwana?
Nyinyi hamumuogopi eh?
Adamu tunayemjua ni Adamu Mgunda.
Hatumuogopi. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Wait for a moment, I'm telling you from my heart.
Mmoja.
Listen me. Adam is only at the world.
Msikize mdoli kwanza.
Na wewe Adamu,
Nakwambia yani Yaani Azizi Ki mguu wake wa kushoto sawa sawa na kikosi chote cha Mashujaa. Mguu mmoja ule wa kushoto sawa sawa.
Eh bwana.
Na nawaambia kabisa Mashujaa, siku zote mgomba unakuta kifo kutokana na uzazi wake. Jeuri unawaleta watakufa nyingi, so watakula eda, sio saba. Watakula eda. Tunawaambia kabisa. Na ndio maana tunashangilia. Kwanza mimi yani ninachopendea mimi nimekuja kutalii, kuja kuangalia sokwe. Nimesikia huku kuna sokwe. Nilivyokwenda pale Msimbazi nasikia kuna simba, lakini sijaona simba. Nimewakuta hapo Sabasaba. Na wametolewa meno. Sasa huku nimekuja kuangalia sokwe. Na sokwe tutachukua, tutaondoka nao. Na tutawaonyesha wale madunduka.
Kwenda kuweka makumbusho kama
Makumbusho ya.
Sawa, mimi nakubali, na imani tutakutana baada ya mechi kuisha.
yes. Yanga kuifunga Mashujaa sio kesi, ila Mashujaa eti amfunge Yanga basi kila mtu atashangaa. Sisi tumekuja kuchukua pointi tatu za kutufanya sisi tuweze kutetea ubingwa wetu. Sisi ni mabingwa. Yaani Dunduka Kolo kashindwa yeye, anaanza kusakizia wadogo zake, piga huyo, piga huyo. Yanga akicheza na Mashujaa, Dunduka Kolo si Simba, ndo Simba kakasa ananitaiza yeye, shughuli imemshinda, anawakusanya wadogo zake, piga huyo, afu anajificha, piga huyo.
Yaani Dunduka, huyo Dunduka Kolo, huyo unayemzungumzia ambaye ndo Simba, yeye anakutahadharisha yasije yakakukuta kama yaliyomkuta yeye. Hii unaisemaje?
Hasa kabla hajasema piga huyo, yeye wamuulize, wewe ulipokutana na Yanga wewe umepigwa ngapi? Kwa Mashujaa tunawapenda sana, ile point tatu tunazipenda zaidi. Kaeni kwa kutulia, mambo yenu ya usoko usoko, subirini tukiondoka.
Na hizi tambo zote na jeuri zote ulizonazo, nani mchezaji gani hasa anakupa jeuri?
Yes. Timu yangu wachezaji asilimia karibu 100 wote ni wachezaji muhimu katika nafasi husika wanaocheza. Haimaanishi ambao hawajaanza si bora kuliko wanaoanza. Wanaoanza ni wazuri na ambao wapo benchi ni wazuri. Isipokuwa katika sheria mpira lazima waanze 11, baadaye utafanya sabu. Kwa hiyo mimi niwaambie wachezaji wetu, sisi tuna kikosi bora. Sasa hivi tunavyozungumza, ingekuwa sio refa yule wa CAF, sasa tungekuwa finali sisi Yanga Afrika. Ila wametufanyia tu mtima nyongo nini kuzuia goli la Aziz Ki. Sisi ni mabingwa. There is no team can compare with us. Mashujaa KA Sokwe. Cool down, tunahitaji pointi tatu. Sisi ndio Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Anunue anuna ukinuna
Lakini kumbuka pointi tatu zinahitajika na timu zote mbili.
wewe.
Unacheza na vivuli pale uwanjani.
Pointi tatu. Sisi tunataka tuchukue kombe, tukabidhiwe mapema. Sio tuanze kukutana tena vizingiti. Kizingiti awe Sokwe, ikae kwa kutulia.
Mimi nashukuru sana. Huyu alikuwa ni Nasoro Kigelegele, ni shabiki kindakindaki wa Young Africans, na nilikuwa na Mr.
I love you Yanga. Mateso basi, acha tuenjoy. Marazi.
Kinyago, ni shabiki kindakindaki wa Young Africans.
Mdoli wa Yanga, mdoli wa Yanga, mdoli wa Yanga ya.
Depo